Ambacho hatunahubiri sisi wana CCM na serikali yetu ni amani, upendo, umoja na utulivu. Sasa hizo ni raha ndani ya Chama cha Mapinduzi. Niwaombe sana, nimepewa muda mfupi sana. Mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi wa serikali za mitaa. Tarehe 11 mpaka tarehe 20 mwezi huu ni muda wa kwenda kujiandikisha, kujiorodhesha kwenye daftari la kudumu la mkazi. Hii ni kwa mujibu wa sheria. Usipofanya hivyo hutaruhusiwa kupiga kura. Na niwaambie, viongozi wanapatikana katika maeneo mbalimbali ya vyama vya siasa. Wanaweza kuwa viongozi, lakini viongozi bora, wanyenyekevu, wachapakazi, wapenda wenzao, waadilifu, waaminifu, wenye sura za kuvutia, kueleweka, kuaminika na kuadilika, wanatoka ndani ya Chama cha Mapinduzi.
Baada ya Dr. Samia Suluhu Hassan kwa miaka mitatu kufanya kazi kubwa ya kuleta maendeleo kwenye taifa letu na hususan mkoa wetu wa Geita. Hiyo miradi ambayo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ameisema, diwani wetu aliyoisema, mingi ilikuwa haijafunguliwa na mingine ilikuwa haijawekewa mawe ya msingi. Dr. Samia ikampendeza, mawaziri wote wakapangwa kwenye mikoa, na sisi mkoa wetu wa Geita ndugu yetu Anthony Mavunde akaletwa katika mkoa wetu wa Geita. Mheshimiwa Waziri, tunakushukuru sana na tunakupongeza sana na tunakukaribisha sana katika mkoa wetu wa Geita. Maelezo ya maendeleo kwenye mkoa umeyasikia. Tuna shule zaidi ya 180 mpya zimejengwa na Dr. Samia Suluhu Hassan. Tuna hospitali za wilaya zenye thamani ya karibia bilioni 16 zimejengwa kwenye halmashauri zetu 4 za wilaya. Tuna hospitali za rufaa 2 ambazo hazikuwepo, ya Chato pamoja na mkoa, zimegharimu karibia bilioni 60. Tuna miradi mikubwa ya maji, Mheshimiwa DC ameeleza. Ukienda Geita mjini tuna mradi mkubwa wa bilioni 125. Ukienda Chato tuna mradi mkubwa wa bilioni 130, bilioni 38. Yote haya yanafanyika katika uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan.
Ndugu zangu wana Uyovu, niko hapa kwa niaba ya Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Rais anajua kwamba hivi sasa nipo Uyovu, Runzewe, wilaya ya Bukombe, mkoa wa Geita. Ana taarifa hizo kwa sababu ndiye ambaye amenielekeza nije nifanye kazi hii kwa niaba yake. Ndugu zangu, wilaya ya Bukombe tuna miradi mingi ya maendeleo, lakini kutokana na wingi wa miradi ambayo serikali ya awamu ya sita inaitekeleza hivi sasa, imekuwa ni ngumu sana Mheshimiwa Rais kuifikia miradi yote, kwa sababu idadi ya miradi iliyopo hivi sasa haijawahi kutokea tangu kuumbwa kwa Tanzania. Ukienda kila wilaya, ukienda kila mkoa, unashuka mpaka kata na vijiji, kila sehemu kuna mradi na kote kuna mhitaji Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais hawezi kwenda kote, hivyo mimi amenipa kipande cha mkoa wa Geita, ndio mkoa ambao nausimamia kwenye kukagua miradi ya maendeleo, kuweka mawe ya msingi na kuzindua miradi. Ndugu zangu wa Tanzania wenzangu mliopo hapa, nataka niwahakikishie Mheshimiwa Rais wakati nakuja hapa, yako maneno alioniambia niyaseme ambayo yanaonyesha upendo mkubwa kwenu. Mheshimiwa Rais aliniambia, ukifika jambo la kwanza, naomba uwasalimie sana wana Uyovu na uwaambie ya kwamba mimi kiongozi wao ninawapenda, ninawajali, ninawathamini na niko nao bega kwa bega kwenye kuhakikisha wilaya ya Bukombe inashamiri kimaendeleo. Haya ndo maneno ambayo Mheshimiwa Rais aliniambia niwaambie ndugu zangu wa Runzewe, wilaya ya Bukombe. Ni maneno yenye hisia ambayo mtu ukiyasikia unajua tu kwamba anayasema anakufikiriaje. Ni mapenzi makubwa sana. Haya ndo maneno ambayo Mheshimiwa Rais alisema zungumze nanyi, na mimi nimewasilisha kama ambavyo Mheshimiwa alinielekeza niyafanye. Ndugu zangu wana Runzewe, maneno mengi mazuri yamesemwa na mkuu wa wilaya, Yamesemwa na mkuu wa mkoa, mwenyekiti wa halmashauri, mheshimiwa diwani. Miradi ni mingi sana. Mkoa wa Geita peke yake umepokea fedha za maendeleo shilingi bilioni 800 kwa mkoa wa Geita peke yake. Ni kati ya mikoa michache iliyopokea fedha nyingi sana za maendeleo. Mkoa wa Geita umo. Lakini kwenye fedha hizo zimeshuka mpaka katika ngazi ya wilaya. Wilaya ya Bukombe katika miaka mitatu ya Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan imepokea kiasi cha shilingi bilioni 45 ambazo zimekwenda kwenye umeme, zimekwenda kwenye maji, barabara, afya na elimu. Hii ni kazi kubwa ndani ya miaka mitatu ambayo Mheshimiwa Rais ameifanya. Ndugu zangu, mnafahamu zimejengwa shule nyingi mpya. Hapa tu Uyovu kwenyewe mnazo shule hapa, watoto wapate shida kubwa. Lakini ndani ya mkoa mzima wa Geita kuna shule zaidi ya 180 zimejengwa, ikiwemo la yenu ya Bukombe. Barabara Mheshimiwa mkuu wa wilaya amesema ya kilomita 1.2 iko nyuma yangu hapa, inakwenda kuwekwa kwa kiwango cha lami. Tuongeze lami wilaya ya Bukombe hapa Runzewe na taa za barabarani. Ndugu zangu, mimi ni Mgogo, natokea Dodoma. Wasukuma nyie, mimi ni watani zangu, kwa hiyo mimi ni babu yenu. Kwa hiyo tukiweka taa mtakuwa mna uwezo wa kujipiga picha barabarani usiku, mkajifotoa wenyewe selfie, Wasukuma wangu hapa, mkafurahia maendeleo ya serikali ya awamu ya sita. Hii ndo kazi ambayo inafanywa na Rais Samia Suluhu Hassan. Ukiacha hiyo umeme, tuna vijiji 64 ndani ya wilaya, vyote vimefikiwa na umeme, na hivi sasa tuna mradi wa vitongoji 52, mradi wa ujaziliziaji ili kote kuwake umeme. Hii ni kazi ambayo Mheshimiwa Rais anaifanya. Miradi ya maji, Mheshimiwa DC kasema zimekuja fedha nyingi za kutosha kwa ajili ya miradi ya maji. Kuna visima 5 vya kila mbunge ambavyo Mheshimiwa Rais amevitoa, na hivi kila mbunge amepewa uhuru wa wapi vikachimbwe. Daktari Doto Mashaka Biteko natumai atakuwa ameshaandaa maeneo na tayari hivi sasa utekelezaji umeanza. Kila mbunge amepewa vijiji vitano, amepewa visima 5 na Mheshimiwa Rais kwa ajili ya kuwachimbia maji wananchi. Na hapa pia wilaya Bukombe mmepata heshima hiyo. Mna mradi ambao unaendelea wa visima 7, amesema hapa Mheshimiwa mkuu wa wilaya. Lakini vile vile jumuiya yenu ya watumiaji wa maji ya hapa Uyovu ndio jumuiya ambayo inaongoza Tanzania nzima, na watu wanakuja kujifunza kwa sababu ya kazi nzuri ambayo mnaifanya. Na mwenyekiti wa jumuiya yenu ndio mwenyekiti wa jumuiya kitaifa Tanzania nzima. Hii ni kuonyesha kwamba hapa kuna usimamizi mzuri wa miradi ya maji. Hivyo mna kila sababu ya kujivunia na kujisifia kazi nzuri. Nafahamu katika wilaya yetu kuna mradi wa maji wa kule Kanembwa ambao na wenyewe umetengewa kiasi cha shilingi milioni 357, lakini pia kule Azimio uchimbaji wa kisima unaendelea ili wananchi wetu wapate maji. Kwa miradi yote ya maji kama ilivyoelekezwa na ilani ya uchaguzi wa Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa Rais ameisimamia vizuri na jambo linakwenda vizuri. Lakini pia ndugu zangu, kwenye afya, Mheshimiwa mkuu wa mkoa amesema zimejengwa hospitali za wilaya, kila wilaya tuna hospitali nyingine ya rufaa ndani ya mkoa wetu wa Geita, mikoa mingine hamna, lakini sisi tumepata upendeleo mkubwa na upendeleo wa kipekee sana. Na mwaka huu wa fedha nafahamu halmashauri wametenga zaidi ya shilingi milioni 850 kwa ajili ya kununua vifaa tiba ili wananchi wetu waendelee kupata huduma za afya katika maeneo yao na kwa ukaribu zaidi.
kama ilivyoelekeza ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. Ndugu zangu wana Runzewe, mnafahamu kwamba Mheshimiwa Rais ni kinara mkubwa wa maendeleo ya wananchi na hasa kwenye uwezeshaji. Ile mikopo ya 10% ya mapato ya ndani ya halmashauri Mheshimiwa Rais ameirudisha. 4% kwa akina mama, 4 kwa vijana, 2 kwa watu wenye ulemavu. Wakina mama, Mheshimiwa Rais anawatoa kwenye mikopo ya kausha damu sasa. Hakuna kisingizio. Kila halmashauri itatoa mikopo kwa ajili ya kina mama, vijana na watu wenye ulemavu. Kuanzia mwezi wa 7 mwaka huu, Mheshimiwa Rais ametoa maelekezo na utekelezaji hivi sasa umeanza. Mategemeo yangu ni kuwaona vijana wa Bukombe, vijana wa Runzewe, vijana mliopo hapa Uyovu, wakina mama na watu wenye ulemavu, mchangamkie fursa hii ili muweze kujikwamua kiuchumi kupitia mapato ya 10% mapato ya halmashauri ambao ndio mkopo unaotolewa kwa vikundi vyetu hivi. Ndugu zangu wa Runzewe, nichukue fursa hii kipekee kabisa kumpongeza sana mbunge wa jimbo la Bukombe ndugu yangu Daktari Doto Mashaka Biteko, naibu waziri mkuu na waziri wa nishati. Nilikuwa naangalia mtiririko wa fedha zinazoingia kwa ajili ya utekelezaji wa miradi mbalimbali. Mheshimiwa mbunge amekuwa mstari wa mbele kuhakikisha fedha za maendeleo zinafika, na maendeleo yote mnayoona haya yana mchango mkubwa sana Mheshimiwa mbunge. Niwaombe ndugu zangu muendelee kumuunga mkono, mumpe ushirikiano. Mna mbunge mzuri. Ninyi ni kati ya watu wachache mliobarikiwa kupata kiongozi wa kweli anayeishi shida, kero na changamoto za wananchi wake. Niwaombe sana mumpe ushirikiano wa kutosha. Ndugu zangu wana Runzewe, kabla sijamaliza hotuba yangu, Mheshimiwa diwani kaleta maombi, na najua asilimia kubwa hapa ninyi ni wachimbaji madini. Oye! Madini oye! Naomba niwape habari njema kwanza kabla sijajibu risala yenu, maombi ya Mheshimiwa diwani wenu. Habari njema, Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan anauangalia mkoa wa Geita kwa jicho tofauti. Huu ndio mkoa ambao unaongoza kuingizia serikali mapato kupitia sekta ya madini. Mwaka huu wa fedha tunategemea kukusanya shilingi bilioni 246 kupitia sekta ya madini mkoa wa Geita. Mkoa wa Geita ni kati ya mikoa ambayo Mwenyezi Mungu ameijalia rasilimali madini. Sasa Mheshimiwa Rais alituelekeza ya kwanza tuendelee na kukiimarisha na kukipanua kituo chetu cha elimu na mafunzo cha pale Katente kwa ajili ya wananchi wetu wengi zaidi waendelee kupata elimu kupitia kituo kile ambacho kipo chini ya STAMICO. Lakini la pili, mkoa wa Geita ni kati ya mikoa michache ambayo kwa mwaka huu wa fedha tunakwenda kujenga maabara ya kisasa chini ya GST ili wachimbaji wadogo, mkiwa mna sampuli zenu mnataka mkapime, msiende umbali mrefu. Maabara yenu itakuwa ndani ya mkoa wa Geita, mtahudumiwa mkiwa ndani ya mkoa wa Geita. Mheshimiwa Rais pia ameelekeza ununuzi wa mitambo ya uchorongaji. Moja kati ya changamoto kubwa kwa wachimbaji wadogo ni uchorongaji. Kuchoronga ni gharama kubwa sana. Ukienda kutafuta kwenye kampuni za watu wanaofanya biashara, kuchoronga mita 1 kwenda chini ni shilingi 250,000. Ukitaka kuchoronga mita 100 lazima uwe una shilingi milioni 25. Wachimbaji wadogo wengi bado hawajafikia uwezo huo.
Mheshimiwa Rais ametuelekeza Wizara ya Madini kupitia STAMICO, na hivi sasa tumekwisha kununua mitambo 15 ya uchorongaji ambayo tutaigawa nchi nzima kwa ajili ya wachimbaji wadogo. Na hapa mkoa wa Geita tulishaleta mitambo ile mitano ya kwanza, mtambo mmoja upo mkoani Geita kwa ajili ya kuwahudumia wachimbaji wadogo wa mkoa wa Geita. Lakini nilimesema kuchimba mita moja ni 250,000. Kwa ukitaka kuchimba mita 100 ni milioni 25. Mtambo ambao Mheshimiwa Rais ameuelekeza chini ya STAMICO, mita 100 mchimbaji mdogo atachimba kwa shilingi milioni 10,700,000. Zilizobaki milioni 14 anazilipia yeye Daktari Samia Suluhu Hassan kama sehemu ya ruzuku, kama sehemu ya kuwaendeleza wachimbaji wadogo wa nchi yetu ya Tanzania na hasa hapa Runzewe. Ndugu zangu, nafahamu kuna changamoto kubwa kwenye maeneo yetu mengi ya uchimbaji, migogoro ni mingi ya wenye leseni, wenye mashamba, wenye maduara. Nimekuwa nikipokea migogoro mingi sana, lakini Mheshimiwa Rais ametuelekeza tutatue migogoro hii na watu wafanye kazi na wanufaike na rasilimali madini ambayo Mwenyezi Mungu ametujalia. Sasa hivi karibuni tunakamilisha kuandaa kanuni zetu mpya. Wale wachimbaji wote ambao mko hapa mnisikilize vizuri. Kanuni mpya inasema hivi: kwa mujibu wa kifungu cha 8 kifungu kidogo cha 3 cha sheria ya madini sura ya 123, ni marufuku mgeni yoyote kuingia kwenye leseni ndogo ya uchimbaji PML. Leseni ndogo ya uchimbaji ni kwa ajili ya Watanzania peke yake. Kwa hiyo hairuhusiwi mgeni kuingia kwenye leseni ndogo ya uchimbaji PML, lakini anaruhusiwa tu kuingia kwa kusaini mkataba na mwenye leseni, na mkataba huo tunaoita ni mkataba wa kiufundi ambapo utasajiliwa na Tume ya Madini. Baada ya hapo tutaruhusu mgeni aingie kwenye leseni hiyo, lakini vinginevyo leseni ndogo ni kwa ajili ya Watanzania na zimewekwa kwa ajili ya kuchochea uchumi wa Tanzania. Hiyo ni jambo la kwanza ambalo tumekwenda kuliangalia. La pili, watu wengi wanaomba leseni za madini hawachimbi, lakini wao kazi yao ni kuwapangisha watu kuingia kuchimba kwenye leseni zao. Tunataka tuondokane na watu wanaochimbia madini kwa mdomo. Tunataka tupate wachimbaji halisi. Kwa hata kama wewe uko hapa una leseni iko kama pambo, jiandae. Nataka niwaambie ukweli kabisa, mjiandae. Tunataka tuwapunguze watu wanaomiliki leseni na maeneo ambayo hawafanyii kazi. Nikikupa leseni ya uchimbaji, kachimbe. Uchimbe mwenyewe, usimuingize mchimbaji mdogo ndani ya leseni yako. Ukikubali kumuingiza mchimbaji mdogo ndani ya leseni akaweka maduara, mambo mawili yafuatayo lazima uyazingatie. Cha kwanza, lazima msaini naye mkataba na muusajili kwa afisa madini mkazi kwamba wewe una leseni, kuna mtu anachimba maduara ndani ya leseni yako, ili siku moja ukimpata mwekezaji na unataka kuwaondoa wachimbaji wadogo, usikimbilie kwa mkuu wa wilaya kuomba askari kwenda kuwatoa wachimbaji wadogo na mabomu, kuichonganisha serikali na wananchi wake. Hatutaki kurudia huko. Kwa hiyo jambo ambalo litafanyika hapa ni kwamba ukishamkaribisha mtu mwenye duara, hakikisha mmesainia naye mkataba, ili siku ukija na mwekezaji wako wanataka kuwatoa wachimbaji wale wadogo, uwalipe kwanza fidia maduara yao, ndio uendelee na mwekezaji wako, ili pia na yeye tumlinde mwekezaji mdogo ambaye kaweka nguvu yake ya duara kwenye leseni husika. Lakini pia ukitaka kufanya uwekezaji kwenye leseni hiyo, hakikisha Sifa ya kwanza ya uwekezaji anapewa yule ambaye ulimruhusu achimbe duara kwenye leseni yako. Akishindwa yeye, endelea na mwekezaji wako. Hizo ndio kanuni tunakwenda kuzibadilisha ili tuwalinde na wachimbaji wadogo. Kwa ndugu zangu, niliona niyaseme haya yaeleweke vizuri, na kwenye kumalizia kwenye haya, Mheshimiwa Rais katika mwaka huu wa fedha ametutengea fedha kwa ajili ya kununua helikopta ambayo tutaifunga vifaa vya kisasa ya kufanya utafiti wa madini itakayokuwa na uwezo wa kupiga picha chini ya ardhi mpaka kilomita 1 kubaini miamba iliyoko chini ya ardhi, na baadaye tuwaongoze vizuri wachimbaji wetu ambao wamekuwa wakichimba kwa kubahatisha. Hii ndio kazi ambayo tutakwenda kuifanya ya kuwasaidia kuongoza vizuri wachimbaji wetu. Sasa la mwisho ambao mnalisubiri kwa hamu, la Kigosi. Hii ndio ambao mnalisubiri kwa hamu. Mnafahamu kuna mchakato ulikuwa unafanyika ndani ya serikali kupitia bunge wa kushusha hadhi eneo lile la msitu. Kazi hiyo imefanyika, imekamilika na tumekamilisha taratibu zote. Hatua iliyobaki hivi sasa ni tutatoa utaratibu wa namna gani shughuli za uchimbaji zitafanyika kupitia vikundi kwenye eneo lile la msitu wa Kigosi. Kwa hivi sasa nataka niwaambie, najua mnaingia kwenye msitu ule kinyemela. Hii nawaambia kama rafiki yenu, msije kunilaumu ndani ya wiki mbili zijazo. Msije kunilaumu ndani ya wiki mbili zijazo katika kuelekea kwenye kuweka utaratibu wa matumizi ya eneo lile. Najua kuna watu wapo mle ndani wanaingia kinyemela. Hamtajua siku wala saa, lakini ndani ya wiki mbili hizi nitakuwepo ndani ya msitu ule tukiweka utaratibu sawa. Baadaye tuje tuwatangazie, ndugu yangu, kwa sababu sheria imeweka utaratibu mzuri wa uchimbaji na wewe utakuwa unachimba kinyume cha utaratibu. Nataka niwaambie kiukweli kabisa, kwa nia njema, ninyi si marafiki zangu, si wachimbaji wangu, si ndio? Sinapenda mkue zaidi, msiingie kwenye mtego huu. Subirini utaratibu. Hii habari ya kuingia kinyemela mle ndani, mtakuja kunilaumu baadaye. Nataka niwaambie ukweli kabisa, mtakuja kunilaumu baadaye, na mimi nisingependa mnilaumu. Nimewaambia ukweli, ningeweza kufanya kinyemela ndani ya wiki mbili hizi. Tunakamilisha kuweka utaratibu mzuri pale ndani, tutaweka utaratibu mzuri. Wale ambao mnaingia kinyemela kule, tokeni, acheni. Kwa sauti ya upole kabisa, tokeni, acheni. Utapoteza vitu vyote, utakosa na hiyo haki ya kimsingi. Acheni, subirini tuwapange vizuri. Mheshimiwa mbunge wenu ndio imekuwa sauti yenu, amelisemea sana jambo hili na tumekubaliana utaratibu mzuri, kuwapanga vizuri. Subirini, serikali itatoa maelekezo. Kwa kuhusu swala la lini Kigosi mtaanza shughuli, ndugu zanguni, niko hapa kuhakikishia kwamba tumekamilisha kwa 99%. Imebaki asilimia yangu moja tu hiyo ambayo mtakuja mimi wiki mbili zijazo. Baada ya hapo tutatoa utaratibu, mtaanza kufanya uchimbaji kwa mujibu wa utaratibu ambao tutakuwa tumeuweka. Hivi sasa sikieni kauli yangu, iheshimu kauli yangu, acheni kuingia kinyemela. Acheni kuingia kinyemela. Nimeona pale katikati pale barabarani pale pikipiki na zile baskeli, najua zinakoelekea. Lakini ninawaasa ndugu zangu Warunzewe, acheni, mtanilaumu baadaye. Kwa ndugu zangu wachimbaji, kama nilivyosema, kupitia ofisi ya mkuu wa wilaya na mkuu wa mkoa tutaweka utaratibu mzuri, mtashiriki kwenye uchumi wa sekta ya madini kupitia msitu wetu ule wa pale Kigosi.